Mr. Moses Raphael Mlahagwa ni mkurugenzi wa kampasi ya Mpwapwa LITA, chuo cha mafunzo ya mifugo Tanzania.
Naam.
Na tunaangalia Mpwapwa Online TV.
Yeah. Mkurugenzi wa chuo cha mafunzo watarajali.
Kwanza niweke sawa hiyo idadi. Wahitimu waliohitimu leo ni 117, ambapo wasichana ni 49 na wavulana ni 68.
Wow.
Hawa wamehitimu siku ya leo ngazi ya stashahada, yani diploma ya Animal Health and Production. Wa vijana hawa waliohitimu wamehitimu ngazi ya diploma kwa maana ya kwamba sasa wanaingia katika makazi, mitaa, maeneo walikotoka kuanza kufanya yale ambayo wamefundishwa. Maana yake wanaenda kulitumikia taifa kwa taaluma ambayo wameisomea mahali hapa ya Animal Health and Production. Vijana hawa wamepata utaalamu mkubwa wa kuwafanya wawe ni washauri wazuri wa wafugaji wetu, na wanakwenda kutumikia maeneo hayo kwa sababu ni maeneo ambayo ndiyo yatakayozalisha mazao ya mifugo na kuifanya Tanzania yetu iende katika ile ngazi tuliyosema ya Tanzania ya viwanda. Wanakwenda kuyafanya yote waliotekeleza, na tuna program nyingi kama LITA ambazo zimewekwa ili kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya kwa tija. Tuna program ambayo imeanzishwa na wakala wa vyuo vya mafunzo ya mifugo Tanzania LITA ya kuwatamia baadhi ya vijana ambao wamehitimu tayari, kuwatamia kwa maana ya kwamba sasa wanaenda kupata management skills za fani ambayo wameipokea wakapate kujiajiri. Wanapewa uwezo wa kujiajiri wenyewe na hata kuweza kuajiri wengine na kuondoa ile changamoto ya kusema kwamba nikimaliza kusoma nani ataniajiri. Kwa hiyo tumefikia katika level hiyo ya kuwafundisha ujasiriamali kiasi ambacho wanakwenda sasa kujiajiri na sio kutegemea kuajiriwa na mtu mwingine. Kwanza tunashukuru serikali yetu, kwa kweli imekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba changamoto ya ajira inatoweka. Na katika sera za wizara yetu, moja ilikuwa ni vyuo vyetu au kampasi zetu kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo ambayo wahitimu wetu hawatategemea kuajiriwa, yani wanapomaliza masomo yao kwamba wanapata sasa kuajiriwa na serikali. Ile changamoto ya kusema kwamba hawajapata ajira serikalini haitakuwepo, maana watakapotoka hapa wanakuwa wameiva kujiajiri. Na kwa hakika kwa jinsi ambavyo programu hii ambayo itaanza kutekelezwa katika kampasi yangu hii ya Mpwapwa itatoa vijana ambao watawashawishi wengine kuonyesha kwamba ajira si lazima itoke serikalini, mtu anaweza akajiajiri mara baada ya kumaliza mafunzo.